Simu ya Apple iPhone 15. Je, simu hii mpya inaweza kupiga radi bila umeme? Ninapokueleza haya, bado kumesalia saa kadhaa kabla ya Apple kuzindua toleo la hivi karibuni la bidhaa yake inayouzwa zaidi, iPhone. Katika wiki chache zilizopita, tumeona simu ikipata shinikizo kutoka European Union na Uchina. Ulimwenguni kote, mauzo ya simu ya smartphone kwa ujumla yanapungua zaidi, na simu yenye kutarajiwa kuwa na mazingira ya uhalisia halisi ya Apple huko kwingineko linakosa au soko lake linashuka, ambayo kampuni ilionekana kuiweka kama iPhone ya siku za usoni haitauzwa hadi mwaka ujao. Wakati utakapowadia, itauzwa kwa bei ya juu zaidi kabisa ya dola 3500 au euro 2780. Na kwa hivyo, wakati huo huo tunakutana na kizazi cha 16 cha simu inayobadilisha simu za smartphone kabisa wakati ilipozinduliwa mnamo mwaka 2007. Inaweza kuonekana kama kejeli, lakini bado inavutia watu wengi wa wakati huu. Tayari kuna karibu matokeo ya utafutaji wa Google bilioni 5 kwa neno iPhone 15, licha ya kwamba hakuna hakiki rasmi kutoka kwa kampuni yenyewe ya Apple. Ukianza kuangalia kwa undani na kufuatilia uvumi na yaliyovuja ambayo yanasambaa, utaona kuwa aina mpya ya iPhone 15 inaweza kuwa nyepesi kidogo kuliko zilizotolewa hapo awali, ikiwa na chipu iliyoboreshwa, betri yenye kudumu kwa muda mrefu, kamera bora na chasi ya titani. Vizazi vya simu za Apple kama simu zingine wakati mwingi huwa zimeboreshwa zaidi. Ni mojawapo ya masuala yanayolaumiwa kwa kupunguza mauzo yake duniani kote. Watu wanatumia simu zao kwa muda mrefu zaidi, sio tu kwa sababu ni ghali kifedha, lakini kwa sababu hakuna tena ushawishi mkubwa wa kukusukuma wewe uweze kununua simu mpya iliyoboreshwa. Baadhi ya waandishi wa habari wanakubali kuwa ingawa labda hatashuhudia iPhone tofauti sana kwenye hafla ya Apple ya kila mwaka Septemba huko Marekani siku ya leo, utakachokiona ni kampuni tajiri iliyobobea katika utoaji wa bidhaa kwa mashabiki wake wa kila siku. Baada ya kusema hivyo, kuna kitu kimoja ambacho haujawahi kuona hapo kabla, na ikiwa uko Ulaya hakika utabaini kitu hiki. iPhone 15 hakika itakuwa na sehemu ya kebo ya kuchaji ya USB-C iliyo inatumika kwa simu nyingi. Kwa sasa iPhones zinategemea kebo ya umeme inayomilikiwa na kampuni yenyewe, wakati simu zingine nyingi, ikiwa ni pamoja na zingine zilizotengenezwa na Apple, huwa zinatumia USB-C. Tofauti kuu kimuonekano ni kwamba hizi mbili zina maumbo tofauti. Kwa hivyo, ikiwa kwa mfano una iPhone na Kindle, chaja yako ya iPhone haitatosha kwenye eneo la Kindle. Hichi ni kifaa cha kusoma cha kielektroniki na kinyume chake itakuwa hivyo. Apple imesisitiza kwa muda mrefu kuwa utofautishaji wa bidhaa hizi daima husababisha uvumbuzi mkubwa zaidi. Pia imeshinikiza kuchaji bila kutumia waya kama njia mbadala kwa miaka kadhaa. Simu zote tangu iPhone 8 zimeanza kutumika waliwahi kuwa na wazo la aina hii. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya imekuwa na kiasi cha kutosha na kutangaza kuwa vifaa vyote vinavyobebeka vinahitaji kuendana na chaja inayotumika kuchaji simu za aina zote ulimwenguni ifikapo Disemba 2024. Na sekta nyingine ya teknolojia ya watumiaji wa vifaa vya umeme Bado haijaanza kupokea mabadiliko ya kutumia mfumo mpya wa kuchaji simu ya kimataifa hata kama Apple ingeiruhusu. Lakini unaweza kuwa sawa na kuongeza kebo kwenye draw yako ya kebo badala ya kuitupa. Benwood anasema kuwa kuna soko kubwa la simu za mitumba ya iPhones haswa barani Afrika. iPhones zinaingia mikononi mwa watu ambao hawakuweza kuzinunua hapo awali, na hilo linawafunga kwenye mfumo wa ekolojia wa Apple. European Union au Umoja wa Ulaya sio eneo pekee linaloweka sheria kuhusu masuala ya matumizi ya iPhones. Wiki iliyopita China iliripotiwa kupiga marufuku iPhone kutoka kwa majengo ya serikali kwa misingi ya usalama. Hili halihusiani sana na simu yenyewe, bali linahusiana zaidi na mzozo wa teknolojia unaoendelea kati ya China na Marekani, lakini ilisababisha bei ya hisa za Apple kuyumba. Watu wengi Uchina hutumia simu za Android, lakini iPhone ndiyo yenye mauzo ya juu zaidi. Kwa kuongezea, ni changamoto kwa Apple kwa sababu bado hutengeneza bidhaa za huko. Imekuwa ikijaribu kuondoka. Kwa mfano, iPhone 14 imetengenezwa nchini India, lakini bado inahitaji kampuni na viwanda vya China. Apple bado inahitaji China, lakini sisi wengine tunahitaji au tunataka iPhone mpya kiasi gani? Tunakaribia kufahamu hili. Karibu tujifunze zaidi ili tuweze kupata habari kamili kuhusu simu hii mpya iliyotoka na yenye umaarufu kwa sasa duniani ya iPhone 15, ili uweze kuelewa na gharama zake za kununua na itapatikana wapi.